Hujambo mpendwa, karibu tena katika kipindi chako cha unabii wa Biblia ambao tunaangalia mambo ambayo Mungu anatuzungumzia nyakati zetu za mwisho, na alitumia manabii katika hali nyingi. Yeremia 28 mstari wa 8 anasema hivi: manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa na habari ya vita na mabaya na ya tauni. Tumekwisha kuangalia kwamba Mungu anazungumzia kuhusu falme anawamilikisha, naye pia anaweza kuwauzulu. Na siku ya leo tutazungumzia kuhusu maana ya ndoto ya mfalme kwa undani. Hebu kabla tujaendelea na maandiko tuweze kuomba. Tunaomba. Mungu, tunakushia shukrani kwa nafasi hii ambao unanena nasi katika unabii ya zama hizi zetu ambao tunaishi. Hebu kaweza kutuongoza tunapoingia katika maandiko na kuiangalia ni yale gani ambayo uko nayo kutuelezea. Uwe nasi katika kipindi hichi, katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Asante. Katika kipindi cha awali tukapata Danieli alienda mbele ya mfalme kumwelezea ile ndoto na akamwelezea jinsi alivyopata ndoto na yale ambayo alikuja kuhusu sanamu ile ambayo kichwa chake kilikuwa cha dhahabu na mikono yake ilikuwa ni ya fedha na miguu yake na kiuno chake kilikuwa cha shaba na miguu yake ya chuma, na kisha nyayo za miguu yake ilikuwa nusu chuma na nusu dongo. Na tukaelezea kwamba Danieli akafika mbele yake akamwelezea kwamba wewe ndio kile kichwa cha dhahabu, ya kwamba Mungu amekupatia mamlaka, amekupatia utawala na amekupatia ufalme, unatawala juu ya ndege angani na kila kiumbe wakaapo wanadamu, nchi hii unatawala, ufalme wa Babeli. Na akaambia baada yake ufalme wako utaisha, na kisha kutakuwa na watatu na wanne, na hata siku za mwisho Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake. Leo tutaangalia mambo haya kwa undani, na tukianza kusoma mstari wake ni wa 37 kidani kitabu cha Danieli 2. Neno la Mungu lasema hivi: wewe mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mkononi mwako, na amekumilikisha juu ya hao wote. We u kile kichwa cha dhahabu. Ufalme ambao ulifananishwa na kichwa cha dhahabu ulikuwa ni ufalme ambao ulikuwa unaongozwa na mfalme Nebukadneza kwa wakati huo, na hiyo ilikuwa ni ufalme wa Babeli ambao unafananishwa na kichwa cha dhahabu. Ufalme wa Babeli uliwaitawala dunia hii kuanzia mwaka wa 605 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 539 kabla ya kuzaliwa kwake Kristo. Hii ufalme wa Babeli ulikuwa ni ufalme wa kidhahabu ambao ilikuwa imetengenezwa ukipendeza sana, kuta zake zilikuwa nzuri. Na ufalme huo ulikuwa umeanza tangu mwanzo, ulikuwa kitambo sana. Kwa maana kuanza kwa ufalme huo ulianzwa na jamaa mmoja ambaye anaitwa Nimrodi. Yote tunampata katika Mwanzo ni 10, mstari wake ni 8, tukianzia mstari wa 8 hadi 10. Inasema ikizungumzia kizazi cha Kaini. Baada ya Kaini kumwoa Abeli, Mungu akamfukuza na akaenda kuishi mashariki mwa Edeni, mahali panaitwa Nodi. Na Biblia inasema hivi, yeye alikuwa na mjukuu anaitwa Kushi. Kushi naye akamzaa Nimrodi, mstari wa 8. Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Nimrodi huyu alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele ya Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi, hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mstari wa 10 nasema mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Kwa hivyo Babeli ilikuwa imeanza tangu hapo awali, na Babeli hii tunajua Nimrodi akaanzisha. Alikuwa hodari na alikuwa mwindaji wa wanyama. Nimrodi huyo, historia inasema ya kwamba wakati mmoja alisema, Mungu hayupo, na kama atakuwa, kwa maana mimi ni hodari wa kuwinda wanyama, nitarusha mishale hadi mbinguni, ikimfikia itoe damu yake, ndajua Mungu yuko, lakini kama damu haitakuja, hiyo Mungu hayuko. Basi akalegeza mfalme wa yani upinde wake na akarusha kile vile kwa kiwinda, akarusha hadi mbinguni, lakini mkuki haikukuta Mungu, na ikarudi. Akasema basi Mungu hayuko. Alikuwa hodari mbele ya Bwana kama vile watu wananena. Na hadithi hizo zinatuelezea baada ya wanadamu kukaa katika nchi walipozidi. Ukisoma Mwanzo 11, na neno la Mungu linasema hivi mstari wa kwanza, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki Waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, na tujenge mji na mara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusije kutawanyika usoni pa nchi yote. Hii ni baada ya gharika. Wakasema lazima tukae katika nchi ambayo tutatawanyika dunia nzima, tujijengee mji na tujijengee mnara na tujijengee jina. Hapo tunaona ufalme wa Babeli ulipokuwa ukianza, lakini hadi mwaka wa 605 ukatawala dunia nzima. Kwa hivyo ufalme wa Babeli ulianzishwa pale zamani wakati wanadamu walikuwa wanataka kujitengenezea jina, lakini ufalme huo baada ya Nebukadneza uliweza kuanguka. Na tutaangalia jinsi ilivyoanguka. Biblia inasema hivi katika Danieli 5 mstari wa kwanza na wa pili. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuweko Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake wake na mazuri wake wapate kuvinywea. Huyu ni mfalme ambao tulisoma historia ya Nebukadneza, anauzuru nchi ya Yerusalemu, anachukua mateka, anachukua vyombo katika nyumba ya Mungu, alafu anaziweka katika miungu yake. Belshaza ambaye alikuwa mjukuu wake, alipokuwa mfalme anachukua vyombo hivi na kuvinywea na kusherekea na kuviabudu miungu ambazo zilikuwa za miti na chuma na mawe. Utaendelea kusoma katika sura hiyo. Lakini Mungu hakufurahishwa. Mara kiganja kikatokea kikaandika ukutani, na wakiwa wakanywa wakisifu miungu ya dhahabu na fedha na shaba na ya chuma, mstari wake wa 4, na mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba wa enzi ya mfalme, mahali palipokabili kihara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ukiandika, alikiona mwenyewe. Na maneno hayo alijaribu kutafuta maana yake, akaita waganga na wachawi kama vile babu yake alifanya Nebukadreza, lakini wakashindwa. Ndipo akaelezewa na malkia, we unafanya makosa, kumbuka zama zile baba yako amejaribia waganga, lakini kuna mtu ambaye roho wa Mungu yuko ndani yake, enda umuite Danieli. Mstari wake wa 6 anasema, ndipo uso mfalme ulighadhabika sana, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vyake vikalegea, magoti yake vikagongana. Mfalme alishangaa na akasema, yule atakayetuambia maana ya ndoto hii atavikwa. Na kisha baada ya waganga na wachawi kushindwa, Danieli anafika pale na anamuelezea maneno ambayo aliona. Mstari wake 22 hiyo Danieli 5 anasema, na wewe mwanae Belteshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejinua juu ya Bwana wa mbinguni, na wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuri yako umevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala wasiosikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako iko mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Kwa hivyo maandiko yaliyoandikwa ukutani ni haya: Mene Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ndiyo hii: Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nayo umeonekana ya kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Medi na Wajemi. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa ufalme wa Babeli. Kwa maana gani? Hakunyenyekeza, ingawa alijua historia na vile Mungu alijaribu kunena na mfalme hapo awali, lakini yeye alikasirika na akatenda kulingana na mapenzi yake. Mungu akasema, ufalme wako umeisha, umepimwa, umepunguka. Wamedi na Wajemi watachukua ufalme wako. Yeye alimvika Danieli kama alivyoahidi kwa nguo ya zambarau. Lakini mstari wa 30 hiyo Danieli 5 anasema, usiku huo huo mfalme wa Kaldayo akauawa, Belshaza.
Na Dario Medi akaupokea ufalme, naye umri wake alikuwa na miaka 62. Ufalme wa Babeli ukaisha. Dario akachukua ufalme wa Medi na Wajemi ukachukua, na ulikuwa unafananishwa na kifua ya fedha. Neno la Mungu linasema katika Yeremia 51 mstari wa 55 na 56. Yeremia tayari kwa ametabiri hata kabla Babeli kuja na kuchukua na Israeli mateka. Alijua kwamba Babeli lazima zitaangamizwa hata kabla Babeli kufanya na kuangamizwa. 55 Yeremia 51 asema hivi: maana Bwana amwangamiza Babeli na kuikomesha sauti kuu ndani yake, na mawimbi yake yavuma kama maji mengi, mshindo wa sauti zao wafanya makelele, kwa maana mwenye kuangamiza amefika kwake, naam amefika Babeli, na mashujaa wake wametwaliwa, pinde zao zimevunjika kabisa. Maana Bwana ni Mungu wa kisasi, hakika yake yeye atalipa. Babeli ukaangamizwa, sauti yake ilikuwa ikomeshwe, sherehe ambayo alikuwa nazo Mungu akufurahia. Isaya 13 mstari wa 17 inasema, tazama nitaamsha Wamedi juu yako, ambao haoni fedha kuwa kitu, wala hufurahii dhahabu, na nyuta zao zitawaangusha vijana, wala hawatahurumia mazao ya tumbo, jicho lao halitahurumia watoto. Na Babeli huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo, utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoiangamiza. Kwa hivyo Babeli inakuja na kuangamizwa, na Mungu alikuwa tayari amemuita Dario mfalme. Koreshi alikuwa ameitwa. Mungu ameagiza wakuje, kwa maana shauri lake liko juu ya Babeli, wamevichafua vyombo vitakatifu vyake. Kwa hivyo tunaelezewa kwamba Dario aliongoza kikundi chake, kikosi chake cha vita, wakafika. Kuta za Babeli zilikuwa zimetengenezwa zikiwa kubwa, na usiku huo ambao alikuwa ameandaa karamu, alikuwa amefunga malango ya Babeli ambao hakuna mtu angeweza kufungua akitoka nje. Na juu ya kuta za Babeli farasi walikuwa wanaweza kukimbia pale, lakini kwa maana ni walevi, yule Koreshi alifanya jambo fulani. Ukisoma Isaya 44 mstari wa 27 na 28, niviambiaye vilindi kauka, nami nitakausha mito yako. Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atatenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Yerusalemu ilikuwa imeangamizwa na Mungu, kusudi lake ilikuwa watu wa Israeli warudi nyumbani kwao. Tutaangalia maneno yao kwa undani tunapofika Danieli 7. Lakini sikiza, Koreshi akaenda akaangalia mto Euphrates ilikuwa inapita katikati ya Babeli, na kuna jinsi wangeweza kuingia katika mji wa Babeli, katika jengo la kifalme ili waweze kuangamiza. Kwa hivyo walifanya nini? Walichimba kando kando ya mto pale nje, na wakaweza kuelekeza maji ielekee kwingine, na pale chini maji yalipopungua, yeye na majeshi yake yote ikaingia chini ya ukuta za Babeli, wakitumia pale pale mito ilikuwa inaingililia. Na usiku ule walevi wamelewa wakashindwa vita. Neno la Mungu lasema hivi, Isaya 45 mstari wa kwanza, haya ndiyo Bwana amwambie Koreshi masi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kiume ili kuitisha mataifa mbele yake. Nitalegeza viuno vya wafalme, kufunga milango mbele yake, hata mlango hayatafunguliwa. Wakaingia pale chini na wakafungua malango ya Babeli, na yeye na askari zake wakaingia Babeli na kuangamiza. Neno la Mungu linasema katika Yeremia 51:30, mashujaa wa Babeli wameacha kupigana, wanakaa katika ngome zao, ushujaa wao umewapungukia, wamekuwa kama wanawake, makao yake yameteketea, makome yake yamevunjika. Babeli walipatikana wakiwa ni walevi, mashujaa walipigwa wakati ya kupigana na wakaangamizwa. Wakurumia watoto, wakurumia wamama, hata wale ambao wajazito. Ufalme wa Babeli ukaanguka. Ufalme uliofuatia ilikuwa ufalme wa Medi na wa Jemi, inaitwa Medo-Persian. Ilitawala mwaka wa 539 hadi mwaka wa 331 kabla Kristo. Hii ni ufalme wa Wajemi ukatawala, lakini ilipofika mwaka wa 331 kabla Kristo, ufalme mwingine ukachukua ambao ulikuwa unafananishwa na kiuno cha shaba. Hiyo ni ufalme wa Kiyunani, kwa lugha nyingine Ugiriki, ukiongozwa na Alexander Mkuu, ambao ulishinda vita.
Falme hizi ambao Mungu alizungumzia yanatawala baada ya ingine, kwa maana Biblia inasema ya kwamba Mungu ana shauri lake na litasimama. Lakini Wagiriki hawakutawala hadi milele. Falme hiyo iliisha mwaka 168 kabla ya Kristo, na ufalme mwingine ukaingia, ufalme wa chuma. Na hii ni ufalme ambao ulikuwa unazungumziwa kama Rumi. Ufalme huu ambao uliingia na ukatawala duniani nzima, na ufalme wa Kirumi ulitawala hadi mwaka wa 146 baada ya Kristo. Na ufalme huu uligawanyika. Waingereza ambao walikuwa wamechukua sehemu ya Kirumi walijitenga, Wajerumani wakajitenga, Waitaliano, Wafaransa wakajitenga, Wahispania wakajitenga, Wareno, na kulikuwa na mataifa zingine tatu ambazo sasa hivi haziko, Ostrogothi, Heruli na Vandali, pia wakajitenga. Jameni, ufalme wa Kirumi ukagawanyika, na neno la Mungu lasema hawatashikamana. Jameni, wamejaribu kushikamana katika hali yote ya dunia hii, lakini wameshindwa. Hakuna mahali ambao wataweza kushikamana. Na kuna jambo moja ambayo inatuelekeza katika hiyo Danieli 2 ya kwamba ukiangalia madini yale ambayo Danieli alionyeshwa, dhahabu, kifua cha fedha, kiuno cha shaba, miguu ya chuma, na kisha chini yake katika nyayo zake ilikuwa nusu chuma na nusu dongo. Unaona madini yakiweza kupungua katika hali ya bei yake, yakiweza kudhoofika katika hali ya bei. Dhahabu ina bei kushinda sana fedha. Lakini jambo moja ambalo lazima tuelewe, uchumi wa dunia hii utazidi kuzorota, hautarudi katika hali iliyokuwa. Babeli ilikuwa ni nchi ya utajiri, lakini ukiangalia tunaishi zama hizi ambayo ametimika na ametimia yote. Babeli ilianguka, Wamedi na Wajemi wakaanguka, Yunani ukaanguka, Warumi wameanguka. Tunaishi nyakati zile za mchanganyo ya chuma na matope, chuma na matope, ikiashiria mambo ambayo ni ya kiroho ambayo ningependa ni vyema tuielewe, kwa maana Biblia inazungumzia mambo ya chuma na matope, pia mambo katika hali nyingine, ni katika hali ya ufalme ambao umedhoofika na katika hali ya Ukristo. Nataka tuangalie hapa. Unajua neno la Mungu lasema hivi kuhusu tope ama udongo, kwa lugha nyingine ni udongo wenye tope ambao ulionekana umechangamana na chuma. Ukisoma Yeremia 18 mstari wake ni wa 6, Mungu anasema hivi: E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu anavyotenda, asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Mungu alinganisha watu wake na udongo ambao yeye ndiyo mfinyanzi. Ukisoma Maombolezo 4:2 inathibitisha maneno haya: wana wa Sayuni wenye dhamani walinganao na dhahabu safi, jinsi wanavyodhania kuwa vyombo vya udongo, kazi ya mikono ya mfinyanzi. Na ukisoma pia kitabu cha Isaia 64 mstari wake ni wa 8, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wewe wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Watoto wa Mungu ambao ni kanisa la Mungu lafananishwa na udongo ambao Mungu anaufinyanga katika hali ambayo anataka na kutengeneza vyombo ambao zitafanya kazi kwa utukufu wake. Kwa hivyo mili yetu inafananishwa na vyombo vitakatifu vya Mungu, lakini udongo ambao unaonekana pale kwenye lile sanamu ni udongo wenye tope. Unajua udongo wenye tope ni ile imechangamana na uchafu, yaani kwa lugha ya Kimombo wanaita miry clay, ambayo itatamani Mungu anajaribu kufinyanga hiyo yezi. Inamaanisha kuna mfumo fulani ya watoto ambao wanakiri kuwa watoto wa Mungu lakini wameasi. Hebu tuangalie maana ya chuma. Neno la Mungu nasema hivi katika Ufunuo 12 mstari wa 5, naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayechunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Chuma unasimamia nini? Unasimamia hali ya kutawala, utawala. Na hapo ikimwashiria Kristo. Tutafika Ufunuo 12 wakati mwingine. Lakini nini ambao Danieli alionyeshwa? Ningependa kusoma maneno fulani ambayo yameandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mama Ellen G. White, ya kwamba the mingling of the churchcraft and the statecraft is represented by the iron and the clay.
This union is weakening all the power of the churches. Thus investing the church with the power of state will bring evil result. Men have almost passed the point of God's forbearance. They have invested their strength in politics and have united with the papacy. But the time will come when God will punish those who have made void his law, and their evil work will recoil upon themselves. Ni yapi ambayo tunasema ya kwamba kanisa na serikali zikishikamana pamoja? Hiyo inamaanisha ya kwamba udongo wenye tope ulichangamana na nini? Na chuma, lakini angeweza kushikamana. Ya kwamba nini ambayo Danieli alionyeshwa? Ya kwamba mwisho wa falme hizi anaonyeshwa kama kanisa la kuasi linaanza kushikamana na serikali, na ndio kwa maana jiwe linakuja, jiwe ambalo linakuja kugonga falme katika miguu yake. Na Mungu anasema katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao utaangamizwa. Na Mungu anasema kuhusu jiwe hili, je, ni nani? Matendo ya Mitume 4 mstari wake ni wa 10. Na Mungu anasema jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambao nyinyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa nanyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Jueni ya kwamba Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ndio jiwe la pembeni ambalo limedharauliwa na watu, ufalme wake utaisha. Zaburi 118 mstari wake ni wa 22 nasema jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hiyo inamwashiria Kristo. Na ndio kwa maana Biblia inasema hivi katika Danieli 2:44, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao utaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuviharibu, na utasimama milele na milele. Jameni, tunaashiria ufalme wa jiwe, jiwe kuu la pembeni ambao linamwashiria Kristo, ambao litatawala milele na milele, halitabadilika. Yeye ndio jiwe. Na vile inasema hivi mstari wake na 45 katika Danieli 2, na kama ulivyoviona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu. Unajua udongo pia inaashiriwa hapo ya kwamba pia itavunjwa. Mungu anakuja na ufalme wa jiwe, na ilitoka imechongwa mlimani, ilichongwa milimani. Hebu tuthibitishe hiyo. Hiyo ni Danieli 2:34 mstari 35. Inasema naye ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mkono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ule shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja ya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe likawa mlima mkubwa, na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likalijaza dunia yote. Mungu anahakikisha ya kwamba lazima falme hizi zote zianguke pamoja na ufalme wa udongo wenye tope. Jiwe linakuja kusimamisha ufalme wa Kristo, ndio maana hiyo, na limechongwa pasipo kazi ya mkono wa mwanadamu, ya kwamba ni ufalme ambao ni Mungu mwenyewe ataisimamisha. Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme wake. Waibrania 12 mstari wa 22 na 23 inatuonyesha maana ya mlima huu wa Zayuni, ambao mlima huu unakuwa, jiwe hii inakuwa mlima mkubwa na unaijaza dunia, na pia jiwe hili limechongwa kutoka mlimani. Na Mungu anasema hivi mstari wake ni wa 22 na 23 Waibrania 13, bali ninyi mmeufikilia mlima wa Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye waliokamilika, watu wenye haki waliokamilika.
Mungu anasema yeye anakuja kusimamisha ufalme, nao ndio wale ambao watarithi ufalme. Anasema ufalme wake tunafaa kuifikiria mlima wa Sayuni, ni mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu ya mbinguni. Jamani, kuna Yerusalemu, tutaangalia mambo hayo katika undani. Na ina majeshi ya malaika elfu nyingi wasiohesabika, na mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Mimi nawe tunaweza jiunga na kanisa hili la Mungu ambao hapa duniani bado haliwezi onekana kwa kuwa ina maana, lakini limetumainia ufalme wa Mungu ambao utasimamishwa hapa. Anasema Mungu mwamuzi wa watu wote, yeye anatujua, anatamani sana tufikirie mlima wa Zayuni. Ufalme wetu hatufai kuiweka katika falme za dunia hii, zitaangamia, lakini watoto wa Mungu wataurithi. Yohana, Ufunuo unasema hivi, Ufunuo 21 mstari wake ni wa 3, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Jamani, tumaini ambayo tuko nayo mpendwa ni ya kwamba Mungu anaye ufalme wake ambao utaangamizwa, ambao sisi tutakuwa warithi wa falme hiyo. Mimi ombi langu ni ya kwamba wewe utazamie mji huo. Mfalme akaelezwa maneno haya. Neno la Mungu lasema hivi, basi Mungu aliye mkuu amekujulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Bila shaka kama yote yalitimia ambayo alinena, na sisi ambao tunaishi zama hizi za mwisho tunaona kweli yote ambayo Mungu anasema ni ya kweli. Je, mbona usitazamie ufalme wa Mungu ambao Kristo mwenyewe anakuja kusimamisha? Hebu tuweze kuomba ya kwamba Mungu atusaidie sisi tuwe kuwa warithi katika ufalme wa jiwe. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushia shukrani kwa maana ufalme wako utadumu milele na milele, naye umeahidi ya kwamba ufalme huu ambao unafananishwa na Yerusalemu wa mbinguni, ambao warithi wake ni sisi wanadamu walio haki, wale ambao jina zao zitaandikwa mbinguni, ukija pamoja na malaika elfu na maelfu. Hebu tuwepo pale, utuzungumzie na ututayarishe kwa ajili ya ufalme huo. Katika Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Mungu aweze kukubariki hadi kipindi kinachofuatia. Asante.